The impeachment of our deputy president Rigathi Gachagua, it's a political process and not a jurisprudence process. Why am I saying this? Unajua Rigathi Gachagua amekimbia kwenda kutafuta lawyers, and now to the eyes of the public, wakati hawa lawyers wanaendelea kutetea Gachagua, now members of public thinks that Gachagua can be salvaged from that particular process. But let me assure you, Rigathi Gachagua staged his own killing. Because wakati speculation ilitokea kwamba Rigathi Gachagua is going to be impeached, and instead of going to the Senate and to the parliamentarians and to his boss, Mr. Ruto, ili aweze kusort out issues, Rigathi Gachagua came out in public, akaanza kutusi wabunge, akaanza kutusi viongozi wengine na akaanza kujipiga kifua. Nikafikiria Rigathi Gachagua ni mtu strong. Mimi najuanga Rigathi Gachagua ni mtu strong. Lakini nilipofika leo, nilipokuwa nikitazama runinga, nikaona Rigathi Gachagua amepotea seneti. Akakaa nje sana, nikajua okay, ameenda kuhara, atarudi. But all of a sudden tunaona ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa admitted. I am very sure that Rigathi Gachagua is not sick. But Rigathi Gachagua thought that it was something easy. Alifikiria kwamba ni kitu rahisi itapita. But wakati ameona ya kwamba now it is getting too serious, imebidi ajipe break. That is a break. Gachagua is not sick. Even his doctors cannot explain how he's sick. I saw Paul Muite telling the Speaker King ya kwamba Rigathi Gachagua is having a chest pain. Wangetuambia Rigathi Gachagua ameshikwa na heart attack. What is chest pain? I may not understand, I may not explain. But to my understanding, Rigathi Gachagua amegundua ya kwamba ni kubaya. Now Rigathi Gachagua is seeking for sympathy. But ni vigumu sana kusympathize na Rigathi Gachagua. If at all the president or all stakeholders in this impeachment will sympathize with the Rigathi Gachagua, this country is in a very great jeopardy that cannot salvage itself from it. Let me tell you this. Rigathi Gachagua iwapo ataponea hii impeachment, atazidi kujipiga kifua na hakuna kiongozi atakuwa na sauti kushinda yeye, kwa sababu atajua ya kwamba sasa ako na nguvu mkubwa sana hata kuliko rais. Kwa hivyo nakuomba wale ambao wanaendeleza kesi ya Rigathi Gachagua, I know Rigathi Gachagua is playing some games, but Article 150, Sub-Article 1A gives the Senate another way of impeaching Rigathi Gachagua through incapacity to hold public office due to physical and mental inability. Ikiwa ataendelea kuwa mgonjwa, hiyo impeachment ya kumtoa inaweza rudi Seneti au katika National Assembly na huyu Rigathi Gachagua aende nyumbani. We have got so many Kenyans, well-trained Kenyans who can hold that office of a deputy president. Not necessarily from Kenya Kwanza, not necessarily from Azimio, but across all Kenyan tribes. We have people who can serve as the deputy president of this country. Please, William Ruto, consider some of these people. But on my side, I consider Musalia Mudavadi to take that position because that is a well-experienced public servant who understands what he's doing and who knows how to control his anger in public. Thank you, Mr. Speaker.
Songa songa.
Bwana point.
Kuja unisaidie. Simame hapa kama speaker, sawa? After wewe ni Ken, alafu songa songa, then almost one hour.
Sawa, wacha nifuate
Huyo ana act kama speaker. Huyo ni speaker.
Wacha nifuate.
Sawa. Okay, asante Bwana Spika. Kwa majina kama vile mnanijua naitwa Heart of Lion. In short wananiita Heart. Chenye nataka niseme ni hivi. Unajua hii nchi yetu ya Kenya, na ukiangalia chenye kimetendekea Rigathi Gachagua, chenye kimemtendekea Rigathi Gachagua imemshock, na ndo unakuja unapata tuko na kitu inaitwa pretending.
Nyamaza, nyamaza.
Rigathi Gachagua ameona maji imezidi unga, na hii ni game plan ambayo imepangwa ili Rigathi Gachagua ajifanye amecollapse. Tukiangalia hii ni kitu iko mpaka kwa musician, hata Steve Simple Boy alicollapse.
Kwa hivyo hii ni game plan. Wacha tukuambie hivi, hii Kenya tunaishi kwa sympathy na nino, ukiangalia Rigathi Gachagua ameshajua Wakenya watamuhurumia, amejua Ruto watamuhurumia. Mimi nasema kama umbwa amekufa, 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 ile harufu iondolewe, maana umbwa amekufa, ukimwacha kwa boma, ile harufu itatatiza watu na italete magonjwa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua awache na timu yake waache kupima Wakenya. Yesterday waliona they have won the battle. Today wamekuja na game plan because wameshaona imekuwa difficult kwao. Mimi nasema hivi, kama mtu ni kwenda ni aende, na Wakenya wabaki na amani. Ukiangalia ni almost one month tuko tunaimba one song, na hiyo one song ni Rigathi Gachagua. Hakuna kitu inaendelea kwa taifa la Kenya. Saa hii ukiangalia, ukiamka asubuhi ni Rigathi Gachagua, mchana ni Rigathi Gachagua, masaa yote ni Rigathi Gachagua. Kwani Wakenya tutaendelea aje? Lazima kitu imalizike na tuendelee mbele, because saa hii yenyewe mahali imefika, Wakenya wanaumia. Hakuna ati usikia ati serikali imeongea kuhusu kitu fulani, kuhusu Mkenya anapitia hali fulani. Saa hii imekuwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua kama imefika ni juu, ukiangalia Rigathi Gachagua ye mwenyewe ndo alimess. Wacha nikwambie, ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina matatizo. Even the Bible says that. Unaona, na wewe unaweza jitatiza kupitia maneno yako binafsi. Rigathi Gachagua, nimesikia mama zetu kwa parliament wakisema aliwaita malaya, aliwaita malaya. Hiyo ni nini? Hiyo ni hate speech. Ukiangalia Rigathi Gachagua mpaka anaanza kusema yeye ati akiwa huko nje ameweka watu wachunge State House, ameweka sijui miba miba miba, Raila asiingie. Ukiangalia Rigathi Gachagua yeye akiwa DO alikuanga sacked. Ukiangalia Rigathi Gachagua ukienda huko nini huko penye anatoka, unapata kuna company yenye alinyima leseni huko Mathira, watu wanateseka huko. Kwa nini mbunge kutoka Mathira akavote against Gachagua? Mjiulize wa Kenya, kwa nini alivota against yeye? Kumaanisha huyu mtu amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. So kwa hivyo Wakenya tuache kusympathize na mtu mwenye atakuja kutuangamiza hapo mbele. Maana hata Mungu wakati aliona Saul akaona Saul yeye, wakati Saul aliturn against Mungu, nani aliletwa? David. Kwa hivyo hata David akiwa ni Mudavadi, David akiwa ni Kindiki, sisi chenye tunataka tuendelee mbele na taifa letu liwe na amani na ndugu zetu wapate kazi na nchi yetu iweze kupata maendeleo na rasilimali ziweze kukuja, ma investors wakuje. We are tired with the song of Gachagua morning and each and every time. I'm done.